Yale. Kwa yani nilivyokuwa nalelea juu juu hivi nikaa kama najisikia raha hivi kuogelea. Kwa hiyo nikaa nime.
Barabara kabisa, mpendwa mtazamaji, siku nyingine tena tuko na mwanadada hapa ambaye ana mkasa wake mzito mzito kweli kweli, na kusii tega sikio lako kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ungana nami twende tukamsikilize, ana kisa chake kizito sana, kitaenda kukufungulia siri nyingi ambazo hukuweza kuzijua hapo awali. Kwa hiyo twende tukamsikilize moja kwa moja. Mwanadada, kwema?
Kwema.
Maisha yanakwendaje?
Safi tu.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Angel.
Angel.
Ndio.
Angel kwa Kiswahili ni malaika. Yawezekana kwa uzuri wako nikikutazama, yawezekana unafanana kabisa na malaika, si ndivyo?
Yeah, naweza ikawa.
Hongera sana kwa uzuri.
Asante.
Okay, siku nyingine tena hii tumekufuata hapa, mtazamaji wetu ana shauku kwa sababu umeniambia una kisa chako, una mkasa wako mzito sana ambao ulikutana nao baada ya wewe kwenda kule bichi. Kwa hiyo siku ya leo tumekutembelea hapa, mtazamaji wetu anapenda kufahamu ukweli, anapenda kufahamu siri ambazo ulikutana nazo. Kwa hiyo moja kwa moja twende kwenye story moja kwa moja.
Kwa majina yangu mimi naitwa Angel, ni mwenyeji wa hapa Dar es Salaam.
Ndiyo,
Nina kisa changu kidogo tu ila kinaweza kikaa ni fundisho kwa wadada wengine.
ndiyo.
Mimi kuna siku ambayo nilikuwa zangu nyumbani. Nilipokuwa zangu nyumbani, hiyo siku nilikuwa na mawazo sana, yani nilikuwa nimekereka sana, yani sana. Yani nilikuwa na mawazo kiasi cha kwamba nikawa natamani nipate sehemu ambayo nitatulia, yani nitakuwa tu free, hakuna atakayenisemesha, sina bughudha yoyote. Nilipokuwa nimekaa nyumbani nikawaza kwa kwenda, nikaona bora niende bichi. Niende bichi nikatulie, nitulize akili.
Ni bichi gani unaweza kutuambia kwamba ulienda? Maana kuna Kawe, kuna Coco Beach, kuna Mbezi, kuna Kigamboni. Wewe ulienda bichi ipi?
Mi nilienda Kawe.
Kawe.
Ndio.
Okay, ilikuwaje baada ya hapo? Tuendelee na stori yetu.
Baada ya kwenda kule bichi nikaa nimekaa sehemu, mi ni mwoga wa maji, kwa hiyo nikaa nimekaa sehemu tu nikaa naangalia mandhari, nikaa naangalia watu wanavyoogelea ogelea. Wakati nimekaa kaa pale nikaanza kutamani kama na mimi niogelee ogelee hivi, ila tu mimi ni mwoga wa maji sana, afu sijui kuogelea. Kwa hiyo yani nikaa nimekaa pale kama muda mrefu kidogo. Nimekaa nimekaa, akapita dada mmoja. Of course tulikuwa kama tunajuana hivi, ila sio sana. Akaniambia mbona umekaa hapo umetulia? Nikamwambia nimetulia tu, sina company wala napunguza tu mawazo hapa. Akaniambia ah, si tuende ukaogelee? Nikamwambia hapana, mimi kuogelea sijui, alafu mimi ni mwoga wa maji. Akaniambia usijali, kuna watu wanaofanyaje, wanaofundisha kuogelea. Nikamwambia hapana, mimi ni mwoga sana wa maji. Akaniambia mimi mwenyewe naenda kufanyaje kuogelea. Nikamwambia wewe si unajua? Akasema ndio mimi najua, ila naweza nikakupeleka kwa mtu ukamlipa akakufundisha kuogelea. Nikamwambia ila mimi ni mwoga sana wa maji. Basi nikaa nina ule dada pale, akaniambia twende, usiogope, wale wanafundisha vizuri. Nikamwambia sawa. Basi nikaa nimetoka na yule dada, nimetoka naye mpaka akanipeleka mahali ambako kuna kaka wa kaka hivi wanawaita nani?
Beach boy.
Beach boy.
Beach boy.
Eh.
Ehe, ndiyo, ehe. Baada ya hapo tuendelee mbele, ilikuwaje?
Baadaye hapo nikaambia hawa kina nani, akasema hawa kaka huwa wanafundisha kuogelea. Nikaambia ah, sawa. Kwa hiyo kaka unawalipa shilingi ngapi? Akasema ni maelewano, yani mnaelewana wewe na yeye, kiasi ambacho anataka yeye ndo atakwambia. Nikaambia sawa. Akaniambia basi ngoja nikutafutie mkaka ambaye atakaye kufundisha yani vizuri, yani bila yani kiustaarabu. Nikaambia sawa, hamna shida. Sawa, kweli akanitafutia mtu. Alivyonitafutia huyo mkaka akaja kweli, yule dada akamwambia huyu hapa atakufundisha kuogelea vizuri sana. Nikamwambia sawa, asante. Yule mdada akamfanyaje, ameondoka. Mimi nikabaki na yule kaka nikamwambia mimi sijui kuogelea, afu mimi ni mwoga sana wa maji. Tunafanyaje afu unataka shilingi ngapi? Akaniambia usijali, kama ni mwoga wa maji nitakufundisha ambapo Utazoea maji, yani utaacha kuogopa maji. Nikamwambia sawa, shilingi ngapi nikupe? Akaniambia usijali, mimi nitakufundisha tu free kwa sababu ndo mara ya kwanza, afu unasema ni mwoga wa maji. Kwa hiyo nikisema nichukue lako ni kama tu nitakuwa nimekuonea, yani kwa sababu huto enjoy, yani hutojua ladha ya maji. Mpaka ukijua ladha ya maji ndio utakuwa unanipa hela. Nikamwambia sawa.
Labda nikurudishe nyuma kidogo, huyo mkaka labda uliweza hata kumuuliza jina lake anaitwa nani?
Yeah, jina lake nilimuuliza ila siwezi kumtaja.
Je, wewe alikuuliza jina lako labda?
Ya mimi aliniuliza.
Ah, ukamtajia.
Ya nikamtajia, nikamwambia naitwa Angel, nakaa wapi? Nikamwambia nakaa mahali fulani, akaniambia ah, sawa. Akaniambia mimi mwenyewe ni kama nanili jirani jirani yako pale, maana mwenyewe naweza nakaa mitaa ya pale. Nikamwambia ah, sawa. Akaniambia sijawahi kukuona. Nikamwambia mimi nipo. Akaniambia sawa, ndo stori zikaanzia hapo.
Ah, okay. Labda mavazi yake au muonekano wake alionekanaje? Unaweza ukatuambia, je, ilikuwaje muonekano wake?
Uko safi tu, yani ni kijana tu mdogo mdogo mzuri tu, yani yuko safi tu, mrefu kidogo, ila yuko safi, ni kijana mzuri kabisa.
Mzuri, ulivutiwa naye.
Hapana, kuvutiwa naye hapana, ila alikuwa ni kijana safi tu.
Na je, kuhusu mavazi yake alikuwa amevaaje?
Alikuwa tu amevaa yani kipensi, ila kilikuwa sio kirefu sana, kwa sababu kule ni beach, yani amekaa tu mahali.
Ah, okay. Na wewe labda mavazi yako kabla mjaingia bichi ilikuwaje?
Nilikuwa zangu tu nimevaa suruali na shati basi na kipochi changu basi.
Okay, sasa mtazamaji wetu anaendelea kukusikiliza kwa makini. Sasa twende moja kwa moja kwenye stori sasa. Baada ya wewe kukutana na huyo kaka, nini kilifuata? Tuendelee na stori sasa.
Baada ya kukutana mimi na yule kaka, yule kaka akaniambia kuna mavazi ambayo unatakiwa uvae ili twende kwenye kuogelea.
Ah, kuna mavazi. Hayo mavazi yalikuwa wapi?
Hayo mavazi wanayo wenyewe, ila huwa wanakodisha, yani ukitaka kukodisha unapewa. Kwa walikuwa nayo yeye mwenyewe.
Ah, wanakodisha wao pia.
Yeah.
Ehe, na nini kingine?
Ah, ilikuwa tu ni yani vitu vya kuogelea ambavyo watu wanajua tu hivi vitakuwa vya kuogelea, bikini na kidude chake cha juu.
Ah, okay. Tunaweza kusema life jacket labda zilikuwepo, alikupa life jacket au alikodia maboya. Kuna vitu kadha wa kadha ambavyo vinahusika mtu ambaye akiwa hajui kuogelea. Hebu tuelezee situation ilikuwaje wewe baada ya kupokelewa pale.
E, alinikodia na maboya kwa sababu alijua mimi siwezi sijui kuogelea, kwa akanikodia na yale maboya, akaniambia atatusaidia mbeleni maji yakiwa kwenye maji marefu sana.
Ah, okay. Kuhusiana na maboya, kwa sababu boya ni yule ambayo linahusika kwa yule mtu ambaye hajui kuogelea, ili hali yeye anajua kuogelea. Je, unaweza ukatueleza labda boya alikuchukulia maboya mawili au mangapi, ilikuwaje kuwaje hapo?
Hapana, nilikuwa peke yangu, kwa alichukua la kwangu tu, yeye la kwake hakuchukua kwa sababu yeye anajua kuogelea.
Ah, okay. Tuendelee na story.
Ya, baada ya hivyo vitu vyote tukawa tumeondoka pale, nikaenda pia kwanza nienda nikabadilisha yale mavazi, basi tukawa tumetoka pale. Akaanza kunifundisha kuogelea taratibu taratibu hivyo hivyo, akanifundisha akanifundisha kama lisali moja hivi, akaendelea kunifundisha kwenye haya maji yalikuwa ni mafupi tu, akawa ananifundisha ananifundisha, akaniambia hapo kwenye maji mafupi tayari umeshapazoea, inabidi tusogee sogee huku kwa mbele. Nikamwambia mimi naogopa sana maji. Akaniambia usijali, mimi nipo, sina kufundisha hapa. Nikamwambia sawa. Basi tukawa tumesogea sogea mpaka kule mbele, tukaenda kama umbali mrefu kidogo, tukasogea tukasogea tukasogea. Mi nikaa kama nimeanza kunogewa hivi, yani yale maji nikaanza kama kunogewa hivi. Na nilikuwa nimevaa yale madude yale sasa kabisa kama naogopaga maji yani.
Ah, okay. Wakati huo yeye alikuwa, wakati anakufundisha alikuwa amekaa pembeni, alikuwa amekushika, alikuwa nyuma, alikuwa mbele yako? Tuelezee yeye alikuwa yuko katika hali gani?
Yeye alikuwa mbele yangu, yani yeye alikuwa ananiita kwa mbele kwamba sogea, na ananipa ujasiri sogea, yani yupo kwa mbele yangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa namfuata yeye.
Ni mazito kweli.